Yeye anabaki huko. Anaangalia popote, anaenda hivi, anakuja hivi, anaenda hivi, anakuja hivi. Unaruka, unaponda mawe maeneo ya huko. Umeishaelewa. Pumbavu kukuja kuangalia, anaenda pale mawe imeanguka. Akifika mimi nipo. Hamurushia hapa. Baada kumrushia straight, bunduki yake imeisha ng'ang'ania.
Unakuwa haraka.
Hawezi kupiga kelele, pale pale unamchinja. Baada ya kumchinja, au hapo ndani hawana habari. Tunatoa magrenade, toa pi.
Sasa kwa jibu tuendelee.
Sasa tunawasalimia, habari zenu jamani, kwa heri. Tunawatupia magrenade. Tunaondoka, tunasimama mbali, tasikia kilio, mlipuko na kilio. Hivyo tulikuwa tunawakomesha, wakomesha.
Mnawarushia wakiwa mule ndani.
Wamo mle ndani, sisi nasimama tu mlangoni, tunawasalimia kwa heri jamani, tunawatupia. Sasa tulijaribu kuwasogelea, kusogeza mbali sana. Okay. Hii kila siku mimi naenda vitani, narudi nyumbani, sikose nyumba yetu, mambo ikabadilika. Sababu kama nimesema awali, mwenye bunduki ndo mwenye madaraka. Naleta chakula, naleta mavitu nyumbani. Hii ambayo tunang'ang'ania na mkono ya waasi inaenda nyumbani, na watu wengine tena ambayo mimi nawajua wanateseka, wapelekea chakula na mavitu. Lakini kaka yangu akajazwa na hofu kwamba ajili ya mimi kuishi pamoja nyumbani tasababisha waasi kukuja kuwaua nyumbani.
Kwa sababu yako wewe.
Nikaona na haki, sababu mimi najua matendo yangu nikiwa vitani na waasi. Mpaka kila umuasi anaomba Mungu asikutane na gari wetu.
Ina maana nyinyi mlikuwa zaidi ya waasi.
Sababu tuna marisasi, mabunduki ambayo inatema moto zaidi ya hao. Sababu nilikuwa na shida moja, tabia moja. Tukija hapa checkpoint hii tunataka kuchukua pale, tunakuja kama mchana hivi, tunawaattack kwa dakika chache tu, lazima watatujibu. Wakitujibu, mimi najua uwezo ya bunduki wanabeba, sababu kila bunduki ina lugha yake.
Okay.
Kila bunduki ina lugha yake. Sasa sisi tukija tuna wapima, tuna waattack, wakitujibu, wakirudisha, mimi nasikiliza aina ya bunduki wanazo, nazijua.
Wanazijua.
Sasa tunarudi, tukirudi tunakuja na mabunduki, natema mate, natema moto zaidi ya bunduki yao wanatumia. Ilikuwa ilinipa mafanikio kubwa mimi na wajamaa zetu
Mko idadi wale wale.
waine. Sasa baada ya kaka yangu kujazwa na hofu, nikaamua kurudi kwangu, nyumbani kwangu. Alafu nyumbani yangu ilikuwa karibu oil refinery wa Liberia, Monrovia. Ndo.
Pale ndo mimi watu la kwanza kujenga nyumba karibia oil refinery. Nakuja hapa.
Hiyo nini?
Ngoja.
Okay.
Sasa nikarudi nyumbani. Nilirudi na watoto wangu wawili, niwasafirisha usiku, wa binamu wawili na warafiki ya wabinamu watatu. Tukarudi kwangu. Kila siku na waacha, naenda vitani, naenda vitani. Sasa siku moja oil refinery walikuwa na wanajeshi wa Samuel Doe ambayo hao walikuwa wakali. Tangu vita ilianza, Prince Johnson na Charles Taylor najaribu kuchukua oil refinery, kituo cha mafuta pale. Tuna oil refinery ndio sehemu ya kupika mafuta mbichi, kukuwa petroli, dizeli, mafuta ya taa, engine oil na vinginevyo. Lakini au wanajeshi Samuel Doe aliweka pale walikuwa wakali vizuri.
Wako vizuri.
Kila mara Charles Taylor anajaribu kuchukua huko, wanashindwa. Sasa siku hiyo wakaamua Charles Taylor kuchukua pale na njia yoyote. Sasa walianza kupigana asubuhi. Mimi nikaenda vitani, nikarudi bado wanarushana makombora, makombora. Sasa nikafika nyumbani, nikakuta wabinamu yangu na warafiki yao wanacheza karata, alafu wanapiga kelele. Kawaambia, jamani, kelele imezidi, uache kucheza karatasi au uache kelele, sababu kelele ine nafanya hii hapa itatuletea kifo.
Wanaweza wakasikia huko.
Itakuwa wapiganaji wanakimbia, wanawakimbiza, wameelekea maeneo ya hapa. Sasa au na wakimbizwa akiwa na wakimbizwa, wakifika hapa akisikia kelele watasema wameisha ingia hapa.
Watajua ndo nyinyi.
Kama huwezi kuacha kelele, acheni kupiga kucheza karata. Watoto wangu nikawalazwa chumba cha mama yao, sababu mama yao yeye alikimbia. Yule alikuwa na mimi ndo awala yangu wa zamani, vita kuanza akaja yeye, nilimwacha kwa kaka yangu. Sasa mimi nikaingia chumbani changu, mlango ya kuingia, mlango kuu ya kuingia ndani ya nyumba nilifunga. Alafu baada ya kufunga, mavitu mzito zote tunaweka nyuma ya mlango. Mlango ya kutoka nyuma tukafunga na kuziba tena mavitu mzito. Chumba changu mlango nimefunga, dirisha imefunga. Lakini kipindi kile ya vita, ulale kitandani, ukae kiti, usimame. Waliokuwa ndani, waliobaki nyumbani yao, unalala chini, unasambaza kama nyoka, unasambaa kama nyoka. Sababu ukikaa stray bullet na kupiga. Alafu stray bullet iliua watu wengi. Unashangaa mimi na wewe tumekaa hivi tunaongea, unaona tunaanguka kuangalia shimo kubwa hapa inauza damu.
Zile ndo zile ambazo zinapita hadi kwenye ukuta.
Inapita ukuta, dirishani, mlangoni.
Sababu nilikuambia vita haina uwanja ya kucheza vita. Sababu vita inachezwa nyuma ya manyumba, chooni, popote. Sasa hii tukazoea masaa 24 tupo tunalala chini. Hata kutoka pale upo kuingia chooni au kisehemu unasambaa kama unaenda kama nyoka na crawl.
Una claw fulani hivi.
Sasa mimi nikaingia nikalala chini, watoto wangu zote nikalala, kweli nimechoka. Majira ya saa 8 hivi, sijui nisikia tu hivi sauti malipuko kubwa, baada sijui tena nini. Hadi leo siwezi kusema ilitokea nini na mimi. Baada ya malipuko hiyo, mimi nikazimika pale nipo,
Ukazimia.
nikazimia. Lakini baada ya mida kuamuka, naona nyumba yangu inawaka na moto, nyumba mzima. Alafu na sauti ya watu ndani, susani watoto wangu wananiita papa, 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 wanapiga kelele. Ndugu yangu, bila kuangalia, bila kuwaza, nikaingia ndani ya moto hiyo. Nikakuta watoto wangu mwili yao zote inaugua kama kuni. Nikaanguka juu ya mwili yao bila kusikia maumivu lolote. Nikaweza kuzima moto. Nikashika huyo na miaka 9, nyingine ya miaka 6 anaendelea kidogo, zote wa kiombe. Nikashika huyo mmoja, nyingine hapa mkono mbili, nikatoka nje. Sasa sauti ya wakubwa ndani wakati huo ikazimika.
Ikaacha.
Pale pale nikajua kwamba hao wameisha fariki. Sasa pale nipo nje nimesimama na watoto wangu mbili, nasimama sijui kufanya nini, hata mawazo kaniacha, sina, sijui lolote, nimesimama tu na watoto wangu, mwili yao natoa moshi. Walifariki na mkono wangu ambayo sijui, nasimama tu, sijui akili ya muda ngapi, nimesimama tu naangalia nyumba na sijui ninawaza nini, nimesimama tu. Baada ya muda nikaanza kusikia maumivu mguu wangu hadi juu hapa sehemu hapa hadi mkono wangu hapa, zote zote nasikia maumivu. Nilivaa jeans, kuangalia jeans yangu imeisha ugua paka imefika hapa
Kuna kiuno.
kiono, nasikia maumivu. Kuangalia toto hapa amekufa, kuangalia huyo amekufa. Na nakwambia niliwalazwa chini, nimebaki na hao hivi sijui masaa mingapi. Baadaye kawalazwa chini, kuangalia nimeisha ugua zote, mguu wangu zote imeisha ugua hadi hapa hapa na sehemu ya tumboni.
Na pale nilishika watoto wangu sababu mwili yao ilikuwa inatoa moshi. Ndugu yangu, maumivu ndo hivyo inaongeza ukali. Nikakaa chini, nilifikiri mchezo, nikaanza kuvuta ngozi hii imeugua,
Inatoka.
maumivu hii zote iliyougua, katoa zote, nikabaki nusu Mwafrika nusu mzungu.
Kwa jinsi ngozi imetoka sasa inaonekana nyeupe, nyama nyeupe.
Watoto wangu hadi leo najuta, uwezo kuwazika ilinishindwa kabisa sababu uwezo ya kuwazika ilikuwa sina. Halafu kipindi kile hamuna hospitali, hamuna dawa, hamuna daktari, hata Médecins Sans Frontières, madaktari bila mpaka wajaingia, hawalikuja baadaye. Nikabaki hivyo. Siku ikiendelea kuenda, ndo hivyo mwili yangu ilikuwa inaharibika. Siwezi kutembea, natembea na matako na mkono, siwezi kabisa. Hamuna chakula, hamuna maji, hamuna lolote. Huwezi kutembea kwenda kutafuta kitu, sina. Najisogelea sogelea sehemu, nakaa zaidi ya mwezi moja, mguu yangu ikaoza, mwili yangu ikaoza paka inanyuka, hata mimi nasikia harufu ya mwili yangu. Ndugu yangu, nilikuwa hivyo paka siku moja OAU wakaamua kutuma wanajeshi Liberia. Siku hiyo nikasikia loudspeaker maeneo ambayo naishi, natangaza kwamba sisi najua iko watu ambayo wamejificha na manyumba. Sisi sio wapiganaji ya Samuel Doe au Charles Taylor au Prince Johnson. Sisi wanajeshi wa OAU tumekuja kuleta usalama na kuwakomboa. Kama huko manyumbani, tokeni nje. Tuna chakula, tuna dawa, tuna huduma kwa nie. Lakini nani nakwambia, niliamini sababu nimeishaona matendo kama hicho, alafu watu zaidi ya 30 waliuawa, waliuliwa zote. Sasa ilikuwa mgumu mimi kuamini, nilibaki tu pale nilikaa, nasikiliza loudspeaker naongea tangazo. Imani nilikuja kupata kusikia wanaongea Kiingereza ambayo sio ya Kiliberia.
Ni ngeni.
Sababu Liberia, Kiingereza zetu Liberia iko tofauti na Kiingereza ya Sierra Leone, Ghana, Nigeria na Gambia, hata ya hapa. Sisi naongea kislangs ya Kiamerika. Sasa kusikia aina ya Kiingereza wanaongea, nikapata imani, nikatoka.
Kutoka siwezi kutembea, najisukuma hivi na matakoni. Komanda yao kuniona aliniangalia akatoa mchuzi. Nimekonda kabisa, hata skeleton, mfupa ya samaki sio, ndevu tu na macho unaona, hata nywele ina
Kitoa hivi inanyofoka inatoka.
Ndio jamaa aliniangalia, anaita Apia, siwezi kusahau jina lake, cheo chake nimesahau. Akasema huyo hatuna huduma kwake hapa, bidi tumtoe nje. Kanibeba na gari hadi bandarini, sababu ndo pale waliweka kambi jeshi ya Afrika wanaita ECOMOG. Sasa jioni ile wakaniweka na ndege ya vita hadi Nigeria. Lagos ilikuwa helikopta ya vita. Ndo pale kufika, wana Red Cross wakanitoa, wakanipeleka hospitali ya serikali. Nililazwa kwa miezi 7, wananitiba kwa third degree burns. Nimeugua hapa zote hadi hapa, hii zote ngozi mpya, lakini hapa hapa unaona, na hapa ilikataa kutibu sababu msipa ilikuwa ilitoka, inaonekana ilitoka. Alikuwa ananifanya skin grafting hapa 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 hapa, kujazwa mguu wangu
Ujae.
ijae. Madaktari walinitibu, walipigana vita. Sasa baada ya kutibika, kipindi vita inaendelea tu Liberia, makambi ya wakimbizi Nigeria, Lagos ilijaa na wa Liberia. Sasa nikaona hamna haja ya kurudi Liberia. Alafu mimi nimesha changanyikiwa kabisa, sababu nikiangalia mimi kabla ya vita na sasa hapa nipo, sina lolote, hata tumaini iliniacha. Sijui njia mbele, sijui njia nyuma. Baada ya miezi 3 Nigeria, nikaungana na wa Liberia wengine wanasema wanaenda Kameruni. Tukafika Kamerun, lakini Kamerun tena tukakaa tukaona kwamba hapa hatufai, tukaingia Gabon. Gabon tena baada ya miezi kadhaa tukaingia CAF, Afrika Kati. Pale tukakuta watu wachoyo, Shirika ya kanisa wasista wa kanisa wa Roma ndo walikuwa wanatusaidia, lakini waraia kama mu center, kama uraia wa nchi hiyo hawapo wazuri.
Hawana roho nzuri.
Tukatoka huko tukaingia Brazzaville, Congo Brazzaville. Congo Brazzaville tukajaribu jaribu jaribu, tukasogeza mbele, tukafika Congo Kinshasa, tukavuka maji Kinshasa, tukakaa kuomba msaada tukapata nao, sababu kufika Congo Kinshasa tukaanza kusikia kwamba Uganda, wandugu zetu wapo Uganda, halafu Uganda hamna usumbufu. Tukaamua kwenda Uganda.
Mwaka gani hiyo?
Ilikuwa unajua kipindi Kabila, Lawrence Kabila alianza vita yake kutoa Mobutu. Ilikuwa miaka hiyo, nimeisha sahau mambo mingi ndugu yangu. Sasa kwa pata habari hiyo kwamba Uganda pazuri, tukaamua kwenda Uganda. Lakini Kongo, kama unajua shida ya Kongo, hamuna barabara. Barabara kutoka Kinshasa inafika Gbadolite, lakini kusema kutoka Gbadolite kwenda hadi mpakani ya nchi hiyo, mapakani zote hamuna barabara. Usafiri kubwa huko ndege, basikeli, pikipiki na meli River Congo. Baada Gbadolite tukapata ramani, njia ya kutembea. Tukaondoka tukafika Kalubi.
Kalubi.
Kalubi iko mji fulani, sio kubwa. Tukafika huko, tukajaribu jaribu, tukaondoka tukafika Lubingo. Kufika Lubingo, Kabila Lawrence akaanza vita yake,
Ndo akaanzisha hapo.
akaanzisha Kongo. Halafu sisi tupo kati ya Kongo, msitu wa Kongo, vita ikaanza tena. Tunakimbia vita, tumeingia kati ya vita.
Hatari. Hakuna afadhali.
Tukatoka Lubinga kufika Mashi, tukavamiwa na kundi ya Mai Mai. Lakini Mai Mai iliza kila mwanajeshi au mtu ambayo alihudhuria vita ya Kongo, ndo waasi ambayo wabaya sana, wanapenda kuwana mshali, panga na mavitu vingine. Akatukamata. Tulikuwa wa sita, wanawake wawili, sisi wanaume wanne, sisi zote natoka Liberia, mmoja anatoka Sierra Leone. Katuvamiwa, katufunga kamba hadi kambi yao. Kufika, shukuru Mungu, wakati hiyo Kifaransa tayari baadhi kati sisi tumeisha ipata.
Unaijua kidogo.
Susani mimi nilikuwa naweza kuzungumza na Kifaransa vizuri sababu nilikuwa na elimu dogo. Sasa komanda yao, mimi kufika stage nikaomba kuona komanda yao.
Nikamwambia sisi sio wa Kongo, sisi wa Liberia. Tunakimbia vita, tupo na njia tunaenda Uganda. Jamaa kusikia hivyo akatuuliza, unajua kushika bunduki? Nikasema bunduki tunaifahamu. Kipindi kile hata hao walikuwa tu wanaanza kikundi chao, wanataka wapiganaji.
Wanatafuta waongeze jeshi.
Wakatuingiza na kikundi chao. Sisi zote wanawake, wanaume, sisi zote.
Kaingia kwenye kikundi chao.
Lakini mpango yetu kutoroka kuendelea na mambo yetu. Tulikuwa nao kama wiki moja mbili, wakatupenda. Wakiwa wanaenda mission yao, wanaenda na pikipiki, mabaskeli. Tulitoroka na pikipiki mbili. Pikipiki hiyo tuliuza Kisangani. Tukafika Mashi Gabango, tukapanda meli hadi Kisangani. Lakini Kisangani ilikuwa usalama, hata kama vita ilikuwa inaendelea, lakini afadhali.
Kwa hapana shida sana pale.
Kisangani tukapata gari hadi Uganda. Tulipita Bundibugyo, Kasese hadi Kampala. Sasa nilikuwa Kampala bila maelekeo, lakini angalau tulikuwa na uhuru ya muamuzi, uhuru ya kufanya kama tunataka, ila atuvunje sheria ya nchi, atusumbue watu. Pale niliishi kama miaka 10. Kampala nilitoka nikaamua kukuja Tanzania.
Ndiko huko mpaka sasa hivi.
Sababu ya elimu yangu ninazo hapa, nafundisha watu Kiingereza na Kifaransa kama mwalimu wa binafsi, naenda nyumbani yao nawafundisha, mwisho ya mwezi wananilipa. Kweli wengine wanalipa, wengine alipe.
Wengine hawakulipi.
Alipe.
Japo mmekubaliana.
Ndio. Ila maisha inaendelea. Hapa mimi nipo, naomba Mungu niweza kuwasiliana na familia yangu, nijue au ambayo walibaki uhai, niweza kuwasiliana nao, iwe nitafuta njia kurudi nyumbani, sababu nimechoka. Sasa hivi niko na miaka 65, afya yangu vizuri, ila sina raha. Maisha yangu imejaa na mawazo na kutamani kukuwa na familia yangu.
Wewe unatamani kurudi.
Natamani kurudi,
Shida iko kwenye kupata access ya kurudi.
access ya kurudi.
Hapa tunazungumzia fedha na mamlaka.
Naongea fedha ya kurudi na mamlaka kupata fursa ya kurudi kwetu, sababu Kiingereza nasema north, east and west, home is the best. Mimi muda hapa nimeishi Nimeishi hapa Tanzania, sina regret. Tanzania imenipokea vizuri. Kwa ujumla, sijawahi kuona nchi katika manchi zote nimeisha safiri hadi kufika hapa ambayo wana watu wazuri, wana muungano kama Tanzania. Hata nikipata fursa kurudi nyumbani sitasahau Tanzania. Halafu na Tanzania hapa ni kurudi nyumbani, nitaondoka Tanzania na mtaji kubwa kupeleka kwa watu wangu Liberia, kwamba ufisadi inakomeshwa,
Inawezekana kumalizwa.
inawezekana kumalizwa, kwamba maovu ya serikali inawezekana kumalizwa, kwamba utajiri ya nchi inaweza kufaidika mwananchi, sio watu wachache. Alafu uzalendo, hamuna kitu mzuri kwa taifa kuliko kukuwa na waraia ambayo wazalendo. Liberia angekuwa tulikuwa wazalendo, vita hii hatungepiga. Tanzania imenifundisha mambo mengi. Alafu nategemea nikirudi nyumbani tapeleka mabadiliko kubwa. Mfano zote nimeona hapa, natamani ningezaliwa Mtanzania. Mimi hapa nipo, natamani ningezaliwa Mtanzania. Alafu kitu cha huzuni kubwa, kupoteza mwanga wa Afrika. Wengine namuita shujaa, lakini mimi namuita mwanga wa Afrika, Magufuli. Wakati ambayo ameanza kazi yake kuonesha ulimwengu kwamba sisi wa Afrika tunaweza bila kutegemea wageni natoka nje. Tanzania imenifundisha mambo mengi. Mimi natamani wa kiongozi wa Afrika Magharibi zote, sababu nimetembea manchi zote wa Afrika Magharibi, waje Tanzania au watume wawakilishi waje hapa hadi mwezi mzima, mwaka mzima wakaa Tanzania, wasome, wafanye utafiti namna gani kukombana na ufisadi, maovu ya serikali, jinsi kuboresha maisha